Majina naitwa Mary.
Mary. Mary nani?
Mary Malonga.
Mary Maronga. Unakaa wapi Mary?
Kinondoni.
Kinondoni.
Kinondoni gani?
Kinondoni kubwa studio.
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 Ah, Kinondoni studio unakaa, okay. Mary Maronga, kwa faida ya msikilizaji, una malalamiko. Malalamiko yako yanahusiana na nini?
Malalamiko yangu ni huduma za mtoto.
Huduma za mtoto.
Huduma za mtoto. Upatiwi huduma za mtoto.
Sipatiwi huduma.
Upatii huduma za mtoto kutoka kwa nani?
Kwa Dotto Magari.
Dotto Magari.
Eh? Dotto Magari huyu huyu influencer.
Huyo huyo.
Influencer.
Huyu huyu
Na hapa ipo
Nani iko hapa? Na hapa ipo.
Mama Kizimkazi
Huyo huyo.
Mama Kizimkazi na maburungutu yote yanayoonyesha kwenye mitandao kweli.
Huyo
Ah, unamsingizia bwana.
Wewe bwana wewe Dotto Magari huyu.
huyo huyo namjua huyo huyo.
Ndugu yangu mwenyewe. Hapo kae vizuri.
Ulikutana na Dotto wapi na ni mwaka gani? Na ndio huyu mtoto ambaye amekuja hapa.
Ndio.
Maana tumemuuliza babako nani, kasema
Kafanana naye.
akasema Dotto wamefanana.
Dotto, Dotto.
Wamefanana vibaya mno.
Sasa Dida, umeona Dotto alivyochangamka vile na mtoto
Ehe.
Mtoto kachangamka.
kachangamka. Sasa mimi natoka nje, mtoto ameingia shikamo, kashamba, yani ofisi nzima kazunguka.
Kashamaliza ofisi nzima, yani kashamaliza ngazi zote.
Eh?
Yeah.
Hebu niambie Dotto Magari ulikutana naye wapi?
Dotto nilikutana naye mwaka 2019.
Toa sauti.
Alinikuta mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu tu.
2019 hiyo.
2019 nilikuwa nafanya shughuli zangu za mama ntilie. Tukakutana naye, yeye kipindi hicho alikuwa kuna mwanamke kazaa naye,
Mhm.
Huyo
akakamtelekezea mtoto.
Mtoto anaita mama huko, ehe.
anaita mama huko.
Akakamtelekezea mtoto. Dotto akanitongoza, tukakubaliana, tukaanza kuishi nyumba moja, pika pakua.
Mkaishi nyumba moja. Wapi hiyo?
Hapo kwa nanili Kinondoni.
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 Kinondoni kwa kina Dotto sasa.
Brazil kwao.
Ehe.
Wanasikiaga anapatajaga sana.
Brazil.
Mhm.
Nimeishi naye Dotto miaka 4 kasoro.
Kuanzia 2019.
Miaka 4 kasoro.
19 tumekuja kuachana 2022 mwishoni.
Mm.
Nimebahatika kuzaa naye mtoto ndo huyo ambaye mmemwona hapo.
Ana miaka
Anaitwa nani?
Anaitwa Islam.
mingapi na tena?
Ana miaka 2 na miezi 4.
Anaitwa Islam nani?
Islam Dotto.
Islam Dotto.
Islam Dotto.
Nimeishi naye Dotto, tumeishi, baadaye nikaja
Wakati uko na Dotto katika mahusiano tayari ushamzaa Islam. Uko naye ni katika mahusiano.
yani hapana, nimeenda kwake sina hata mimba.
Yeye ndo wakati umeachana naye wakati tayari mtoto kazaliwa. Hapo ana miaka mingapi?
Alikuwa na miezi 8.
Miezi 8.
Miezi 8, okay. Mhm.
Tukaja tukaachana. Tulivyoachana huduma za mtoto zikakaa tu huduma kama inavyotakiwa.
Mm.
Baadaye mpaka nikaja nikaendaga mahakamani.
Mhm.
Tukafikishana mpaka mahakamani.
Ndiyo.
Dotto Magari huyu kakaangu jamani.
Dotto Magari huyo huyo. Tukaja nikaenda mahakamani, tulivyoenda mahakamani akawa anaitwa mahakamani, akawa afiki.
Ehe. Mhm.
Akaja akasema mara ya pili akawa afiki. Nikaja nikapewa summons ya kwenda kumkamata.
Ya kwenda kumkamata
Mm.
Summons ya kwanza hakuitekeleza. Ya pili nikaja nikapewa mimi nipeleke summons Oysterbay, nikapeleka Oysterbay, nikampatia afande. Kuna afande anaitwa Afande Manoti, hiyo summons. Nikampa afande Manoti, ili tukamkamate.
Ili muende mkamkamate sasa.
Tukamfuatilia, baadaye Dotto akaja akapatikana, tukaenda Oysterbay. Kwenda Oysterbay pale akaomba msamaha. Pale Oysterbay kuna wamama.
Dawati la kijinsia lile.
Dawati.
Dawati.
Akaja akaomba msamaha, akasema mimi kuanzia leo nitamlea mwanangu, nitakuwa natoa 10,000 kwa siku na kwa mwezi nitakuwa nampatia 60,000.
Wakati huo mtoto ana miaka mingapi?
Mtoto hapo alikuwa ana mwaka kama na nusu.
Mwaka na nusu.
Mwaka na nusu.
Bado mdogo Juma.
Alikuwa pia hajajipata.
Tukawa tumekubaliana hivyo, lakini ikawa pia ni shida.
Mwaka 2022 hiyo.
Na 22. Hivyo ukipiga simu mara kakutukana, mara kafanyeje, hivyo shida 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 shida. Juzi nikawa mimi nimepotezea, nikawa nimempeleka mwanangu shule mwenyewe. Nikawa naenda zangu nafanya mantilia, nampeleka mwanangu shule. Nikirudi saa 12, nikirudi kazini namfuata mwanangu. Lakini kwa saizi nimekwama. Yaani mpaka nimehangaika mpaka nimekuja kufika hapa, nimekwama.
Mm.
Mwezi wa kwanza nimelipa kodi.
Ulijaribu kumpigia kumtafuta kabla hujafika hapa?
Kumtafuta.
Nilimwambia Dotto, niliongea naye juzi, akaniambia fanya unavyotaka.
Juzi. Eh?
Leo siku ya tatu.
Alikwambia?
Fanya unavyotaka.
Dotto Magari huyu huyu influencer.
Huyo huyo. Huyo huyo. Nilimpigia juzi nikamwambia Dotto, naomba nisaidie ada ya mtoto aende shule, maana mtoto kuhangaika mitaani sio vizuri.
Sio vizuri.
Bora hata shule kuna usalama.
Mm.
Akaniambia mtoto akienda shule anaweza akaenda kubakwa, mtoto bado mdogo.
Eh?
Nikamwambia mtoto, mbona mimi nimeweza kumpeleka mtoto kuanzia na miezi. Nimempeleka, lakini saa hizi mpaka nimekuambia kuwa inabidi mtoto aende shule, nime mwenyewe sina hela nimetoka kulipa kodi juzi.
Mm.
Tukipiga simu ananitukana. Jana nimepiga simu. Juzi nimepiga simu huu ugonjwa wa macho, mtoto anakuwa anaumwa. Nimempigia simu Dotto, nikamwambia Dotto mtoto anaumwa macho. Akaniambia mimi nipo nyumbani kwangu. Nikamwambia kwa hiyo mimi sina hela. Nikamwambia haya. Nikapigia ndugu zake nikawaambia.
Ndugu zake kweli hamna ndugu anayemjali hata mmoja Doto.
Na
Hamna ndugu anayemjali hata mmoja. Hata hapa ninapokuambia dada yake yupo kitandani, dada yake anaumwa.
Dada yake Doto.
Dada yake Doto.
Doto.
Anaumwa nini?
Huwa ana matatizo sijui ya kisukari.
Kwa hiyo hajali.
Anaumwa. Hajali, yani hajali ndugu aina yoyote Doto.
Lakini Doto ana mke mwingine.
Doto hajaoa. Na hajawahi
Hajaoa.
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 kuoa. Yaani
Anaishi
Hajawahi kuoa.
hajawahi kuoa.
na mwanamke.
Anaishi na mwanamke ndio, ila hajazaa naye.
Okay.
Kwa hiyo hajali familia, hajali mtoto wake.
Hajali familia, hajali mtoto. Yaani wewe ukiomba hela kwa Doto ni kutukanwa.
Mitandao hii.
Kuzalilishwa kama yupo mbele za watu ndio sifa tena. Una njaa, una njaa. Sasa vile mimi ninavyoona mitandaoni anajitapa na hela. Basi mabulungutu.
Mabulungutu.
Na kweli mabulungutu anayo.
Anayo kweli.
Basi amjali na mwanae. Mimi shida yangu ni kwa ni shule tu, mtoto apelekwe shule. Mimi nitaenda kuhangaika mwenyewe mpaka saa 12.
Maburungutu ya Doto unasema anayo, ushai kumuona nayo?
Anayo.
Ushawahi kumwona nayo?
Na muda mwingine ananionyeshaga kama tukikutana labda njiani, anachukua bulungutu anakuonyesha.
Sasa anaonyesha kama anavyotuonyesha wengine labda.
Yes, dalali yupo pale anafanya kazi ndugu yangu.
Kwa anakulingishiaga.
Ana muda mwingine anaweza akatoa hela na akairudisha.
Kuna nyingine anakupaga lakini.
Doto hela hatoi.
No.
Yaani mpaka nimefika hapa hatoi.
Hata 10,000 mliokubaliana kituoni.
Hatoi. Mara ya mwisho Doto alinipatia 30,000 ambapo mtoto alikuwa anaumwa.
Ambayo ilikuwa mwaka gani?
Hata sikumbuki.
Lakini 2023. Mwanzoni au mwishoni?
Sijui kwa mwezi wa ngapi mtoto alikuwa anaumwa ndo alinipa 30,000 nimpeleke mtoto hospitali.
Okay. Sasa yeye kumuona mtoto vipi? Anakuja kumuona?
Hapana. Doto haji kumuona mtoto wala simu, hata umpigie simu hapa saizi mtoto anaumwa atakuitikia. Lakini hajawahi kupiga simu kuulizia mtoto anaendeleaje wala mtoto yaani hajui mwanae anaishi wapi.
Yeah, Doto ni baraka jamani.
Hajui hata mtoto anakaa wapi.
Hajui mtoto anakaa wapi, hajui mtoto wake analala wapi, hajui mtoto anakulaje. Hajui. Yaani ni hajali.
Oh, pole.
Yali. Labda ukimfuata yule tajiri yake pale, bosi wake Isa Tambu, ushawahi kumfuata?
Isa Tambu.
Pale naendaga na wananiona lakini si wanamsikiliza yeye.
Wanamsikiza yeye.
Wanamsikiliza yeye. Laiti ningekuwa sijawahi kupewa 30,000 kwa siku, ningekuwa napewa 30,000 kwa siku, hata hapa nisingefika na mwanangu angekuwa shule.
Na hujawahi kupewa hela yoyote.
Na ungeishi
Ndio.
Na
vizuri kabisa.
Na uzuri bwana
ningeishi 30,000 kwa siku, ukipiga mahesabu kwa mwezi inakuwa shilingi ngapi? 900,000.
pale no DNA.
900,000.
Mwanangu angesoma vizuri na ninge.
Mtoto kafanana na Doto bwana.
Wewe sasa hizi unajishughulisha na kitu gani?
Mimi saizi nilikuwa nafanya kazi lakini kwa saizi bado nimesimama kwa sababu ya mtoto hana sehemu ya kukaa. Kwa hiyo bado nimesimama.
Ana sehemu ya kukaa kivipi?
Ndio alikuwa anaenda shule kwa ada imeshindikana.
Wewe unajihudumiaje pamoja na mtoto kama una kazi kiasi?
Kwa saizi nipo, juzi nimetumia hela na dada yake.
Dada yake Doto.
Dada yake Doto.
Ambaye ndio huyo ana nini
Ndo mgonjwa huyo?
Ambaye huyo anaumwa, na ndo anaumwa. Alinitumia hela ndo tulikuwa tunakula siku ngapi hizi.
Okay, ndo yeye mwenyewe anasema hata mimi Doto naumwa.
Sasa wewe kinachokuuma ni kwamba unamuona anaonyesha maburungutu ya hela kwenye ma Instagram, lakini mtoto wake haendi shule, si ndio maana yake? Na ndio maana kimekufanya mpaka ufike hapa kuja kusema hicho.
Ndio. Ndio.
Labda unapata nafasi ya kusikika sasa hivi na Doto atakuwa namna moja ama nyingine anasikia, au marafiki, au ataona interview baadaye kupitia YouTube. Labda unamwambia nini?
Yaani cha kumwambia Doto, mimi anisaidie tu kumlipia mtoto wa ada. Mimi nitanyanyuka mwenyewe kwa sababu akimlipia mtoto shule, mtoto ataenda shule labda mpaka saa 12. Mimi kwa masaa ambayo mtoto yupo shule, mimi nitaenda kujihangaikia labda kutafuta hela ya kula.
Okay. Ada bei gani?
Ada shilingi ngapi shule?
Ada nimekuja na fomu, nilichukua fomu. Ada afu sio nyingi, ni 30,000 tu kwa mwezi.
Fomu iko wapi?
Nimekuja nayo ipo hapo.
Kila mwezi 30,000.
Okay, ada ya mtoto shilingi 30,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Ambao Doto 30 kweli, 30,000.
Jamani, 30,000.
Doto, kama ni kweli hiki kitu ambacho kinazungumziwa hapa, na sifikiri Mary kwamba ana akili timamu,
Kizimkazi.
Ana haki zake timamu.
ana akili timamu mpaka ametoka atokapo amefika ndani ya Wasafi. Labda alisikia mwanamke mwenzie pia akilalamika kuhusiana na swala zima la kuhudumia mtoto.
Ndio.
Kwako Doto Magari, popote pale ulipo ndugu yetu, tunakuheshimu sana na tunaona unafanya kitu kizuri ambacho kinakuingizia kipato, lakini una
Influencer
Amhudumie mtoto
mtoto ambaye ana miaka mingapi?
Miwili na
ana miaka 2.5.
miwili. Jembe kabisa.
Miwili na miaka mtoto wako jembe
Alafu sasa
Jembe kweli kweli, mjanja.
mjanja.
sikufichi Doto, ukimuona mtoto wako kajanjaruka, yani huyo hiyo influencer wa baadaye, influencer wa baadaye huyo.
Yaani kafanana naye kichwa kila kitu.
Doto ni mtu mkubwa sasa hivi bwana, anajulikana kila kona.
Ni mzito.
Doto ukimuona sehemu ana zile pete zinaitwa unjano njano, unjano njano, binzari zinaitwa.
Binzari, zinaitwa binzari.
Doto ni mtu ambaye tunamuona ameshika maburungutu zaidi ya milioni 10. Kuna siku nimehesabu mama yenu, nilikuwa naangalia kama milioni 60 hivi zilikuwa zile.
Alishika Doto.
Zilikuwa kwenye begi, au sio Juma eh?
Ndio.
Hizo hela za milioni 60 70 Doto kuzishika ni kawaida.
Ni kitu cha kawaida.
Sasa nikiambiwa kwamba Doto anashindwa kumlipia mtoto ada ya shilingi 30,000 au Mtoto wake anakula nini, ndio nashindwa kuelewa kabisa. Umenielewa? Na kikubwa zaidi kwamba Doto kama Doto ni mmoja kati anaweza kutetea vitu katika mapenzi na vitu vingine vingi tu.
Kabisa.
Doto tumsubiri tu atoke benki, atatoka tu kwa dakika hizi ambazo zimebakia, ni muda ambao upo. Ila hebu niambie, kwa hiyo sasa hivi wewe umepanga chumba?
Nimepanga chumba.
Umepanga chumba huko Kinondoni? Na mara nyingi unamfuataga Doto sehemu ambazo yupo na mabosi zake. Ushai kumfuata bosi wake? Mbona namuona Isa kama ni Muislamu Satambu.
Isa Tambu.
Ushai kumfuata?
Ndio hivyo amesema kwamba akamfuata, lakini Doto anamwambia mimi nampa 30,000 kila siku.
Kwa kampiga pini.
Yaani popote pale ninapoenda ananipiga pini.
Anakuwahi.
Na akiongea lazima mtu yote amwamini. Na akiongea lazima mtu yote amwamini.
Ni kama nani ule Madebe.
Unaona nani?
Madebe Vidal.
Madebe. Anakuambia Isa alikujibu.
Mimi mwenyewe hapa siwezi kuamini kama Doto hawezi kukupa 30,000. Siwezi kuamini.
Kwa mtu yoyote yule hawezi kuamini. Na hata watu ninapowalalamikiaga, lakini ndugu zake ndo wanaijua ukweli.
Unajua ukweli.